Karibu mwanafunzi kafia nyumbani kwetu wa kusoma. Karibu mwanafunzi wa shule kafia nyumbani kwetu. Karibu. Karibu, unatafuta matatizo ndugu yangu. Karibu, nikwambia mara ngapi uweze kuelewa? Mbona kwa kama una akili karibu. Nikwambia mara ngapi mimi? Unatafuta matatizo, angalia sasa hiki nini sasa? Ah. Sasa karibu unafikiri mimi hakuna haya, unafanyaje sasa ili kuweza kulificha hili somo? Manake karibu ni mwanafunzi kafia geto karibu. Okay. Sawa. Twende kwanza tukachukua pikipiki, twende nyumbani tujue tunafanyaje karibu. Hebu kaza basi mtoto wa kiume wewe ndugu yangu. Unazima kumtaka mwenyewe lakini haya.
Nyie vipi?
Ah, hamna shangazi. Shangazi. Eh. Karibu. Karibu. Lakini
Wakati wa fanyaje maisha
karibu akakufa karibu. Karibu. Unajua kabisa ukikaa unatembea na mwanafunzi ni miaka 30. Leo mwanafunzi kafia geto karibu, unataka tu mtu kapotee, ndio? Karibu. Karibu hii kesi. Shangazi yuko shangazi hajui chochote kile. Na karibu, karibu shangazi asijue. Unamjua lakini unamjua. Na shangazi akijua hii kesi, karibu. Shangazi akijua hii kesi tumeisha. Karibu. Unajua kabisa sheria za nchi yetu, mtu akitembea tu na mwanafunzi ni miaka 30. Haya, leo wewe mwanafunzi kaja kafia geto. Karibu. Mtoto akishua kafia geto. Karibu. Mtoto wa kusoma kafia geto. Karibu. Ah. Ah.
Za shule. Yaani Kalebo, huu ni uthibitisho tosha. Karibu huwezi kukataa makataa nini? Huu uthibitisho tosha kwamba huyu ni mwanafunzi. Karibu, unajitafutia matatizo ndugu yangu, lakini
Nabii mtoto kimwona kachokora, amezoea shida, amesha saura. Nikimuangalia roho yangu inauma, baba ndo hivyo kichaa, mama kashamkataa. Kuokota makopo ndo imeshakuwa kazi yake, weni wanamtenga mpaka wale marafiki zake. Anapitia changamoto, sio mtu mzima, ni mtoto, maji marefu ya ugoko mama. Wengine anawasaidia wakimuona wanamdharau, wengine wakishajipata nabii mtoto wanamdharau.
Kuna sababu mbili ndio zinamfanya mtu aweze kujinyonga ama kujiua, na sababu hizo ni mapenzi na pesa. Lakini tangu nilivyokuwa mtoto mpaka nimekuwa, sijawahi kumwona mtu akijinyonga kwa sababu ya pesa. Wengi huwaza kujiua ama kujinyonga kwa sababu ya mapenzi tu, na ndio wanaofanya ugonjwa wa mapenzi uonekane ni ugonjwa bora kabisa unaoua watu wengi duniani, na wakati tiba yake ni ndogo, ni kumsahau na kumdharau aliyekuumiza.
Kivipi?
Tafuta hela. Pesa pekee ndio itakufanya umsahau na kumdharau mtu ambaye amekuumiza.
Unaitwa nani?
Naitwa Nabii niliyetabiriwa nitakuja kutibu ugonjwa wa mapenzi.
Karibu, karibu, karibu.
Niambie ndugu yangu.
Tunafanyaje sasa na hili swala ndo tayari limeshatokea?
No, nimekubaliana na hali. Acha sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni hukumu tu. Nimefanya upuuzi na upumbavu mwenyewe.
Karibu, tusikubali kushindwa kiasi hicho. Karibu.
No. Una maana gani ndugu yangu?
Mimi nina wazo.
Una wazo? Nipo tayari kusikiliza ndugu yangu, na nitakubaliana na wazo lako, kwa maana nakutegemea mno.
Kesho shangazi anaondoka, nakuomba tusubiri shangazi akiondoka, tutalifanya, maana tuwezi kulifanya shangazi akiwa.
Vipi, mbona hivi?
Mtoto wangu alikwenda shule mpaka saa hizi hajarudi.
Ulipiga simu shuleni?
Nimempigia mwalimu wake. Wameniambia mbona ameruhusiwa muda mrefu.
Basi sawa, acha tumsikilizie.
Mume wangu. Mtoto mpaka saa hizi hajarudi, unasema tumsikilizie kweli? Hii saa ngapi saa hizi?
Hey, mimi nadhani acha tumsikilizie.
Vipi? Sasa mbona ulali? Sasa nalalaje kama hivi? Itubidi tulale ili tuweze kupumzisha mwili.
Unaona kazi rahisi kulala na maiti, sio? Wewe si ndio mwenye demu wako? Lala naye sasa. Au unapenda kulala tu na mwanamke akiwa yuko mzima? Akiwa amekufa, ah. Mimi siwezi kulala na maiti. Wewe kwa unaweza lala naye. Wewe mbona hujalala sasa? Unasubiri nini? Na shati ushavua.
Sasa mnaenda wapi Mo? Mo.
Nimefurahi sana leo kukutana na wewe tena, na kuna maswali mengi najiuliza. Unajua, nimeshangaa sana kumuona yule baba yako yuko vile. Anaonekana ni mtu amechoka sana, hajiwezi kwa lolote na wala hawezi kumsimamia mtu mwingine. Sasa kinachonisumbua hapa, wewe unaishiishi vipi?
Mimi ninaishi kwa shani za Mungu na ninakuwa kwa shani za Mungu tu, na ndio maana mpaka leo nipo hapa na nione.
Hapo ni kweli unaishi kwa shani za Mungu, kwa hali aliyokuwa nao baba yako na wewe jinsi ulivyo, lakini kila binadamu huwa na ndoto na huwa anatarajia siku moja aje kuwa mtu fulani. Hata mimi pia nina ndoto. Hivyo unatamani uje kuwa nani?
Mimi nikishakuja kuwa mkubwa, ninatamani kuwa nabii, nabii ambaye ninaweza kuwasaidia watu ambao wana ugonjwa wa mapenzi.
Nabii? Ah, sawa sawa, nabii. Lakini nabii huwa anakuwa na elimu.
Kwa hii hali uliokuwa nayo wewe, vipi kuhusu shule?
Kuhusu shule mimi sitaki kusoma.
Ina maana kumbe wewe ndo baba wa huyu mtoto. Siku zote mimi nahangaika kutafuta baba halisi wa huyu mtoto ni nani, kumbe ndio wewe. Afu mtanashati kabisa mwenyewe umekaa huna hata habari. Huoni aibu?